Jambo lenyewe ni la kupotea ama kutekwa kwa kiongozi wetu wa chama, katibu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza, Amani Mohamed Manengero. Amani Mohamed Manengero alitekwa tarehe 14 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 3 usiku, lakini mchakato wa kumpata mpaka kumtia mikononi na kumteka na kuondoka naye ulianza mapema kidogo, na nitaeleza ili waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla mfahamu nini kilijiri mpaka Amani Manengero akakamatwa na hadi sasa hajulikani alipo. Amani Mohamed Manengero ni katibu wetu wa baraza la vijana kama ambavyo nimesema. Yeye makazi yake ni wilaya ya Misungwi. Wengi mnaifahamu Misungwi kwa siasa zake, kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya siasa za kukandamiza hasa sauti zinazokinzana na watawala. Kuanzia mwaka 2020 mlisikia yaliyotokea, kuanzia 2024 mmesikia na 2019 pia mlisikia. Kwa hiyo yeye ni mkazi kabisa wa Misungwi na anaishi pale. Ni katibu wetu wa baraza la vijana mkoa, lakini makazi yake ni Misungwi. Ni kijana ambaye ni radical sana, ana misimamo mikali, anajiamini sana. Ni mtu ambaye huwa hajali kupoteza cha kwake ili mradi haki inatendeka. Nimemfahamu na ni kijana ambaye tunaona sisi kwenye chama ni future muhimu sana katika taifa letu, ni future muhimu sana kwa Misungwi, ni taa kwa Mwanza, ni taa kwa taifa lote kwa ujumla, kwa sababu ni vijana ambao wana ujasiri ambaye anaweza akaongoza watu wake, vijana wenzake, hata bila kupewa majukumu. Tulimuona kwenye shughuli mbalimbali za chama, tulimuona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa alivyopigana watu wake wa Misungwi warejeshwe, walienguliwa wote wakakatwa bila sababu yoyote. Yeye alivaa viatu vya uongozi akapambana pale, akagombana na watawala ambao waliwakata, akagombana na msimamizi wa uchaguzi na mpaka watu wa usalama nao akagombana nao, anawashinikiza watu wake warudishwe. Kwa nimeona niliseme hili ili muelewe, ili tunapowasimulia habari ya Manengero mjue Manengero ni wa aina gani. Sasa ilikuwa kwaje mpaka akakamatwa? Kama ambavyo nimesema, Manengero anaishi Misungwi. Pale Misungwi ana rafiki yake wa kike, na kuwa na rafiki wa kike sio dhambi, ni jambo la kawaida. Hapa kila mtu ana rafiki yake, naamini hivyo. Mimi na rafiki zangu, nyie mna marafiki zenu. Ni marafiki wa aina gani ni jambo jingine, lakini Amani Mohamed Manengero anayeishi Misungwi ana rafiki yake pale wa kike anaitwa Pendo Masaganya. Pendo Masaganya anaishi pale Misungwi na kazi yake ni kusuka, anajihusisha na ususi, anasuka wanawake na huwa anasukia kwake. Sasa tarehe 14 kwa maelezo ya Pendo Masaganya, alipigiwa simu na mtu mmoja mwanamke, akajitambulisha na akamwambia, dada, mimi nimeambiwa wewe unafanya kazi ya kusuka, ninaomba uje unisuke, na nataka nisukwe matuta matatu, sijui ndio yapi hayo, nataka unisuke matuta matatu. Yule dada akamwambia Pendo, njoo karibu, akamwelekeza. Akasema sawa, nachukua pikipiki na kuja, baada ya muda mfupi nitafika pale. Yule dada au yule mwanamke akafika, lakini alipofika wakawa wawili, yeye na mwenzake. Na kwa sababu Pendo Masaganya alikuwa anaendelea na kazi, akakutwa na mtu mwingine, mteja mwingine anamsuka mwanamke mmoja. Kwa akawaambia inabidi nyie msubiri kidogo nimalizane na huyu ambaye nimeshaanza naye.
Kwa wakawa kwenye foleni ya kusubiri kusukwa. Ilikuwa majira ya saa 11, 11 saa 12 jioni to be honest. Kwa hiyo baada ya muda anaendelea kusuka, alivyomaliza wakasema, dada, sisi kwa kweli hatujaja kusuka, sisi tumekuja tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Amani Mohamed Manengelo. Tumefuatilia kwenye system, kwenye mfumo wa mawasiliano, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnawasiliana naye mara kwa mara. Tunamtaka huyo mtu, tuambie yuko wapi. Na hapo hapo mazingira yakabadilika, yupo kwake na yuko peke yake. Wakambadilikia baada ya kuondoka yule ambaye alikuwa anamsuka. Ehe, ilikuwaje? Wakamwambia sasa tunamtaka huyo mtu. Wakati wanazungumza hayo, wakajitokeza wanaume wengine wawili, wa baba wa kaka hivi, wakamlazimisha kuingia ndani. Walivyomwingiza ndani, wakamfunga na pingu, kwa wakawa chini ya uangalizi. Wanamwambia ukipiga kelele tu tunamalizana na wewe, tuambie, tusaidie, tumpate Amani. Sasa kwa sababu Amani alikuwa sasa mida ya saa 11 akaanza kupigiwa sana, njoo na kuhitaji, njoo. Alikuwa anaendelea na shughuli zake na kujipatikia kidogo kamkate. Kwa akapigiwa simu, akampigia, wakamchukua simu, akamwambia mpigie, akapiga, akaongea huku ameshikilia simu kwamba njoo na kuhitaji. Manengelo akamwambia namalizia kazi yangu fulani nitakukuta. Wakati anasema hayo, alikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana wa wilaya ya Misungwi, walikuwa wanafanya kazi pamoja ya ujenzi, wao wanajihusisha na ujenzi, kwa alikuwa kama kibarua yeye. Baada ya hapo wakamaliza kazi, wakaondoka, wakaenda nyumbani kwa yule mwenyekiti wa baraza la vijana wa Misungwi. Walipofika, anajua ameitwa na rafiki yake, akajiandaa akaondoka. Alivyoondoka akaenda kwa yule dada, kwa Pendo Masaganya. Amefika kwa Pendo Masaganya akakuta wale watu tayari wameshamkamata Pendo Masaganya, ana pingu, akajikuta naye yuko chini ya mateka. Baada ya hapo akamwambia tunamtafuta huyu kwa sababu kuna mteja, tuna kampuni yetu tunafanya na kampuni fulani, na hiyo kampuni yetu ilimtumia mtu milioni 5 ambaye ni rafiki yake na nani? Na Amani. Kwa kampuni ilituma kimakosa milioni 5 kwa rafiki yake na Amani Mohamed Manengelo. Kwa tunataka huyu Mohamed Manengelo atusaidie, huyo rafiki yake yuko wapi? Amani naye akashangaa, mbona mimi silijui hilo jambo? Kwa baada ya maelezo hayo wakamfungulia pingu yule dada, wakamchukua Manengelo wakaondoka naye.